Yenye Mungu anatupeleka mosie bote ni ubatizo mujina la Yesu Kristo.
C'est ça.
Parce qu'il nous faut accomplir la parole.
Naomba tutimize neno.
Mais il y a ceux-là qui ont des grâces
Mais
Lakini kuna
particulières.
Dieu est souverain.
wenye na neema ya kipekee.
Mungu yeye habamulimitake.
Non, il est souverain.
Azuie.
Non, non, non. Habalimitake Mungu.
Azuie.
Siku kwa Branham anaombea mwanamke na anatoka kuliko nasema, oh, mwanamke ule amepona. Après quelques jours mwanamke anakufa.
Kisha siku fulani
Branham akakuya mpriere ya kutomboka. Anatombokea Mungu. Kwa mwanamke mwenye naombea anapona tena, Mungu na permettre akufe. Mungu akamwambia Branham, moi je fais ce que je veux.
Ce que je veux.
mimi nafanyaka kenye mimi nataka.
Je suis souverain.
Mimi najitoshelea.
C'est pas un garçon de course.
Je n'ai pas un conseiller.
Sina mshauri.
Un Dieu, je l'aime vraiment.
Kuko watu wako na neema ya kipekee. Umwizi kumsalaba naye alikuwa na neema ya kipekee. 2 minutes avant sa mort,
Dakika 2 mbele ya kufe
akareconnaître tu mwenye iko pembeni yake.
tambua.
Bien-aimé, tu n'as qu'à reconnaître la parole qui est tout près de toi.
Kitambua tu neno liko karibu yako.
Tu n'as qu'à discerner seulement la parole qui est prêchée.
Pambanua tu neno yenye inahubiriwa.
Unakosa baraka za kiroho kwa sababu mara mingi mhubiri anahubiri, mnavikamata tu, amehubiri naye kimeisha, ula anamaliza sermon yake, unavikamata tu vile, mwingine anakuya, unavikamata tu vile, banahubiriaka tu. Mais quand vous discernez la parole, ça devient autre chose.
Lakini wakati unapambanua neno inakuwa kitu kingine.
Akadiscerne mwenye iko pembeni yake, akasema, Bwana, usinisahau wakati utakuwa mfalme wako.
Pambanua,
Branham anasema ule mwizi alikuwa anaangalia huko na Yesu anaangalia huko sana, prononcer les paroles.
tamka neno.
Yesu hakubakia huko, akamgeuzia macho, wakaangalia macho ya parole na mwanamke inakutanana.
Neno
Akamwambia, mimi nakwambia leo hii, hapana kesho, leo utakuwa na mie ndani ya paradiso. Sans passer par le baptême, sans avoir la stature d'un homme parfait.
bila kupita kwa ubatizo, bila kukuwa na ile kiwango ya mtu mkamilifu.
Yenye weye, il faut des années, des années.
Inaomba miaka na miaka
Tufikie hapo. Mais yeye kajikomplete mbio mbio.
najijaza mbio.
C'est la grâce particulière.
Ni neema ya kipekee.
Musiseme na mimi nangoja kwa saa hiyo. Alors, je n'ai pas le temps.
Sasa sina wakati, nitamaliza, lakini nitasema kitu fulani.
Je vais terminer. Mais je vais cibler quelque chose. Écoutez, frère Branham.
Sikia ndugu Branham,
J'ai dit,
nilisema
dans l'église, il y a toutes sortes de gens.
ndani ya kanisa kuna aina yote ya watu.
Est-ce que vous m'écoutez?
Je, mnanisikia?
Je vous ai dit, ici, il peut y avoir les Branham de Dieu.
Niliwaambia hapa kunaweza kuwa Wabranhamu Mungu.
Il peut y avoir les gens qui disent que Jésus n'est pas venu, est encore venu.
Inaweza kuwa watu wenyewe wanasema Yesu alishakuja tayari, alishafika.
Il est déjà arrivé. Il peut y avoir ceux-là qui disent
Kunaweza kuwa wenyewe wanasema ya kwamba hapana, ile utawala miaka 1000 ishafika, lakini
que non, le millénium est déjà là. Mais ce n'est pas encore le temps de manifester ces choses.
haiyakuwa muda ya kudhihirisha ile mambo.
Et j'ai dit, et il y a aujourd'hui, ici même, ceux-là qui croient la véritable doctrine que le pasteur Jules vous a prêché.
Nikasema kuna sasa leo hapa hapa penye banaamini fundisho ya kweli yenye mchungaji Jila aliwahubiri,
Et ceux-là qui les croient, mais ils ne sont pas d'ici.
na wale wenyewe wanaamini lakini haiko hapa
Alors, wale watu yote bitajimanifeste aye.
tazihirika.
Mimi nawapatia exemple.
Na niliileta.
Mfano,
Mhubiri akikuya hapa, anahubiri gisi Mungu ndio Branham. Hata kosa watu mbili tatu umu benye bataji alinye kwa ile dosi. Banasema ile ndio kweli. Mwingine anakuya na pressure.
nahubiri
Yesu anasema vile nyume lishakafanyika. Na hakutakosa bawili batatu benye batamfuata. Mwingine benye wanaamini saa mzee Jules, mais benye habiko ba hapa ndio ba wapi. Est-ce que depuis que vous avez commencé, c'était que depuis que le message a commencé ici,
tangu ujumbe ilianza hapa
hakuya kuwaka mhubiri anatoka humu na hatoke juu ya doctrine.
juu ya fundisho
Iko na ile ile doctrine, mais anaenda anza kanisa.
na ile fundisho
C'est parce que alikuwa wa humu na ile doctrine, mais hakukuwa wa humu. Mais avec le temps tunaweza tambua vile vitu.
pamoja na wakati
Turudie dans le type.
ndani ya mfano
Mungu akaambia Israeli, siku yenye mutatoka Muisraeli, munaenda nchi, mutakuwa ba retrograde.
tarudi nyuma,
Njala inaingia ndani ya Israeli. Elimeleki na Naomi bibi yake na watoto wake wanatoka Muisraeli. Wakati wanafika ndani ya nchi ya Moabu, Mungu hakuvumilia juu wamekuwa ba retrograde.
tarudi nyuma.
Alo, Mungu akapiga bwana akakufa na watoto wake mbili.
Sasa
Or wale watoto walikuwa wameoa mabinti ba Mungu. Munifuate bien. Walikuwa wameoa Ruta na Orpa. Ruta na Orpa. Mimi namalizia pale. Alo, Rite
Ruta
Naomi akamwambia, mimi nasikia kule kupei yangu Mungu amebariki Israeli, mimi narudia kwetu.
nchi yangu,
Murudie na nyie kwenu. Ruta akasema nini? Usiruhusu mie nikuache. Mie mimi nakwambia, mahali utalala nitalala. Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Kwenye utakufa na mimi ndakufia pale. Ule ni nani? Ni Riti. Orpa naye akasema vile vile, usiniache na mimi sitakuacha. Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Mahali utakufa ndakufa. Utakapoingia ndani. Wote wawili. Or Naomi, c'est une femme.
ijapokuwa Naomi ni mwanamke na mwanamke anamaanisha kanisa.
Et une femme typifie l'église. Ilo sagisi mnakuwa humu. Mnajire hii doctrine hii mie ni seule doctrine, sitaiachaka.
Hii fundisho hii ndio fundisho pekee
O Mungu wa Pasteur Gilles ni vrai.
ni wa kweli, lakini pamoja na wakati tutaelewa kama kenye ulikuwa nasema ilikuwa kweli ama hapana.
Mais avec le temps, nous allons comprendre si ce que tu disais c'est la vérité ou pas. Bakaendelea. Naomi akabadécourager. Nyie murudie kwenu. Mungali ba jeune fille. Muko nanifuata juu ya nini? Sina tena garçon wa kuwaoa. Mwende mutumikie miungu Ces choses.
Tutaelewa ile mambo.
Tunamaliza. Mungu wa Branham awabariki.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, hakuna mwingine. Mchungaji wetu ni wewe, ni wewe, mchungaji wetu, mwalimu wetu, ni wewe, ni wewe, Mwokozi, niende wapi? Ni wewe tunakuabudu, ni wewe, mshindaji wetu, Baba. Sema na Mungu wako, sema na Baba